Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasio Waislamu, wale wote wafuatiliaji wetu wa Msimbu TV, leo nimekuja takriban kuna jambo ambalo kwamba nataka tulizungumze angalau kwa muda mfupi sana biidhnillahi taala. Na anwani yangu inasema Waislamu lazima tustoke katika hili. Waislamu lazima tustoke katika hili. Nasema hivi nina maana gani? Nasema hivi nina maana kwamba mbona kipindi hiki hizi habari za kuwatusi, kuwadhalilisha mashekhe mbona zimeongezeka kwa kasi sana? Mbona zimeongezeka kwa kasi sana? Nahisi kuna mpango maalumu wa kuwadhalilisha, kuwatenza nguvu na kuwarudisha mashehe zetu. Nitawapeni mifano hai. Tumeanza takriban wiki mbili ama wiki tatu nyuma kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Amedhalilishwa, ametukanwa, amevuliwa nguo. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shekhe wetu ule amemjalia subra, amemjalia moyo wa kuvumilia. Hajaonekana hata sehemu moja kujibu tuhuma yote katika zile ambazo amepewa. Lakini hatujakaa muda mrefu, juzi jana imetokea tena haya mengine kwa shekhe wetu wa mkoa wa Shekhe Walidi. Wallahi lazimu, haya mambo si mambo ya kunyamazia na wala si ya kuchukulia kwamba ni ya kawaida, kwa sababu hii hali hii sasa haitaishia kwa Shekhe Kishki, haitaishia kwa Shekhe Walidi, na imani ataendelea mambo haya. Kuna mpango gani hapa nyuma ya pazia? Lazima tujiulize swala hilo. Unajua mtu mwenye akili lazima wanafikiria mbali. Mtume anasema idha aradta an taf'ala amra fatadabbara aqibata, unapotaka kulifanya jambo basi kwanza fikiria mwisho wake. In kana khaira famdhi wa in kana sharra fanta. Likiwa mwisho wake lina kheri lifanye, na likiwa mwisho wake lina shari liache. Na hapa nirudi katika upande wa ndugu zangu mashehe wangu wa BAKWATA. Ili jambo hili binafsi yangu naona kama mmekurupuka vile vile, kwa sababu limetokea tu jambo siku mbili, siku mbili maamuzi yamechukuliwa. Yani moja kwa moja watu wanaunganisha doti sasa kuona kwamba huyu bwana katolewa kwa sababu ya kitu fulani. Lakini laiti kama mngevuta subra, huu upepo ungepita upepo huu, basi hata kama mngeja kuja kuliacha baadaye ingeonekana labda kwa mambo mengine, lakini sio mambo haya. Kwa sababu hii kwanza imeenda kutia doa Uislamu, hususan kuanzia nyinyi BAKWATA mpaka sisi Waislamu wa kawaida kwa jambo hili, kwa sababu moja kwa moja imeonekana bwana shekhe kavuliwa shekhe wa mkoa kwa jambo hili hapa, jambo ambalo sio zuri kabisa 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 kabisa. Ilitakiwa viongozi wetu mngekuwa na subira katika hili kwanza. Na ukiangalia katika mazungumzo ya huyu binti ambaye anaieleza katika mitandao, ukimtazama tu kwa kutafakari vizuri, lakini bila ushabiki, bila mapenzi ya kumpendelea mtu fulani, utagundua huyu binti kuna jambo analitafuta kwa shekhe, na si lingine, lengo lake na kwa tayari limetimia. Lengo lake ni kwenda kumchafua, kumharibia sifa zake shekhe. Na anapoonekana kwamba huyu hayuko peke yake, kuna watu wako nyuma yake, yani kwamba ana watu nyuma, yeye amekuwa kama vile chambo. Yani huyu ni sawasawa na wale wa yale mahudami yale majini yale ya kichawi yale yanakwenda kumtoa mtu nani, kwenda kumwangisha kwamba yule mtu anamweka mbele alafu wao wanakuwa nyuma. Ndio huyu binti kitu ambacho amekifanya. Kwa kweli ni jambo baya sana, lakini jambo ambalo lazima tuitafakari. Kwa nini habari hizi zinaendelea sana? Hili ndio jambo la kukaa chini na kulifikiria, kwa sababu leo limetokea, jana limetokea kwa Sheikh Kishki, kuna kipindi fulani lilikuja kwa Sheikh Pembe, leo limekuja kwa Sheikh, na si haitaishia hapa jambo hili. Hii hali itakuwa inaendelea. Sasa ndugu zangu, lazima tutafakari, tujiulize kuna nini kinatafutwa katika hili. Na haya mambo haya mizaha haya mara nyingi yanapomosha tisho. Haya mizaha haya, Fitna hizi zinazoachwa hizi, wallahi lazima madhara yake baadaye yanakuwa ni makubwa sana. Jana nilitoa mfano wakati wa ukhalifa wa sahaba Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Kipindi anatawala Uthman palikuwa na fitna kubwa sana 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 sana. Akatokea mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Saba. Huyu Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi yeye. Aslama nifaqa, yeye alisilimu kwa unafiki tu. Na huyu ndo akanapeleka barua za uongo Kufa, Basra, wapi. Muda mwingine alikuwa akiiba hata mihuri ya Uthman akipiga barua zile na kupeleka sehemu mbalimbali. Sasa hii hali hii si ya kawaida kabisa kabisa kabisa. Kama inaachwa hivi hivi ikiendelea hii, basi madhara yake yanakuwa ni makubwa sana sana. Yule bwana Abdullah ibn Saba zile fitna zake zimepelekea hatima yake akaja kuuawa sahaba anaitwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Aliuawa kwa fitna ambayo ilitengenezwa na huyu Abdullah ibn Saba. Kwa hiyo tukiangalia haya mambo ambayo yana trend sasa hivi mitandaoni haya, mtu kutoka tu akamtukana shekhe akafanya hivi, ndugu zangu, hii ni hatari ambayo inayokuja mbele ni mbaya sana. Jambo tunatengeneza bomu moja baya sana mbele ya safari huko sana. Alafu kitu ambacho mimi kingine kinachoniumiza kichwa kingine sasa, kitu ambacho kinachoniumiza kichwa katika hizi habari hizi sasa hivi, nimegundua kwamba wako baadhi ya Waislamu vile vile hata hawajielewi kama ni Waislamu au kama ni hata hawajielewi, wapo kabisa kabisa. Yaani utakuta mtu kwenye zile comment na comment utumbo kabisa, yani afu unakuta pale jina la Kiislamu, mpaka mimi nashangaa. Kuna haja vile vile mashehe zangu sasa hivi misikitini, hata hotuba zenu za Ijumaa, mawaidha mbalimbali, basi hebu jaribuni kubezi sana katika tauhidi. Somo la tauhidi linatakiwa sana Sheikh, watu wajielewe, watu wamjue Mungu ni nani. Huenda pengine mtu anajinasibisha yeye Muislamu lakini haelewi chochote katika dini yake, yupo yupo tu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana somo la tauhidi lipatikane sana misikitini Sheikh, misikitini, katika darasa zetu mbalimbali. Tauhidi ndio somo muhimu sana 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 sana. Watu sasa hivi hofu ya Mwenyezi Mungu hawana kabisa, hatuna kabisa Sheikh. So hawana, hatuna kabisa hofu ya Mungu Sheikh. Mtu anaweza akamtukana shekhe, akamdhalilisha shekhe anapotaka shekhe. Sasa hii hali hii ikiachiwa hivi hivi hii madhara yake ni mabaya. Lakini binti huyu aliyetokea juzi kati mpaka majuzi kwenye mitandao, lengo lake sio zuri, na lengo lake ilikuwa ni kumdhalilisha, kumwaibisha na kuporomosha kabisa heshima ya shekhe. Lakini aminini ninayewambia haya, huyu binti bwana hayuko peke yake. Huyu kuna watu wako nyuma yake. Huyu kuna watu wako nyuma yake kabisa. Amini lile nalokuambia. Nimekaa nimetafakari kwa muda mrefu sana. Nimekaa nikalifikiria kwa muda mrefu sana. Lakini akili inaniambia hapana, huyu hayuko peke yake shekhe, kuna watu nyuma. Na hatoishia hapa huyu, kwamba sasa hivi kama ilivyokuwa tena anavyo trend hivi kwamba ataitwa na vyombo vya habari mbalimbali kuhojiwa, ataitwa hivi, sio akafanya hivi. Kwa hiyo yatazidi kuzungumzwa mengi sana, atazidi sana shekhe kuchafuliwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia kwa macho mawili kusema kweli, na kuangalia kikubwa kwamba hii fitna ambayo tunaiacha inaendelea, hii fitna ambayo inaenea hii, basi madhara yake yatakuwa makubwa sana mbele ya safari. Wallahi, amini nini, hifadhini hii video ninayokuambieni. Hili halitaishia kwa Shekhe Kishki, halitaishia kwa Shekhe Walidi, litakwenda mbele sana hili jambo hili sana. Kwa hiyo lazima ifike mahala sasa tuchukue hatua. Ifike mahala sasa tuchukue hatua. Na mimi niiombe serikali kwa namna moja ama nyingine, hii hali hii si ya kuiachia, si ya kuiachia. Kama itafikia hatua sasa hivi viongozi wa dini wanadhalilishwa mitandaoni, wanafanyiwa vitu vibaya, alafu serikali ikakaa kimya, hii ni hatari shama. Na hasa hasa kama watu wanagusa katika mambo ya kiimani kama haya, kwa sababu Sheikh Walidi ana wapenzi wake, kuna watu ambao wanampenda Sheikh Walidi. Akionekana mtu anayefanya haya na kamdhalilisha, huwezi jua chukua mtu anaanza akachukua hatua gani Sheikh. Mtu mwingine, kuna watu wamelia juzi, kuna watu wamekosa raha kabisa, wamekosa amani kabisa. Hivi niambie, mtu kama huyu kama anakutana na mtu kama huyu afikia atamfanya nini Sheikh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo si vya kunyamazia hivi vitu, ni vitu vya kuchukulia serious, ni vibaya sana hivi vitu hivi. Kwa hiyo mimi nitoe tu wangu tu kwa mashehe, maustadhi, kuna haja sasa hivi somo la tauhidi lifundishwe sana. Somo la tauhidi lifundishwe sana.
Watu kwanza wamjue Mungu, na imani tukimjua Mungu basi hofu ya Mungu itaongezeka. Kikubwa hapa watu hofu ya Mungu hatuna, ndio maana mtu anaweza kusema lolote, kumdhalilisha yoyote, kumtukana yoyote, yani tuko hivyo yani. Kwa hiyo kuna haja ya kufundishana sana somo la tauhidi. Lakini huyu binti, aminini naye kwambieni kwamba hayuko peke yake, kuna watu wako nyuma ya pazia. Huyu ameweka kama kivuli vile, kama vile wachawi wameweka mbele majina ya kichawi yale yameweka mbele huyu binadamu, yenyewe yako nyuma huko yanafanya kazi. Amini nayokuambia hayo inshallah. Cha msingi tu kwamba tuchukue tahadhari katika hili, tuchukue tahadhari katika hili, na halitaishia kwa Sheikh Walidi. Aminini na hifadhi hii video yangu, halitaishia kwa Sheikh Walidi, litaendelea hili jambo, lazima tuchukue hatua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.